Hello, habari za asubuhi jamani, ndugu jamaa na marafiki. Kwa majina naitwa Stephen David. Mi ni mkulima wa Too Much Money Farmers Association, na hii ndio episodi ya kwanza. Kwa hiyo nataka niwachukue niwapeleke kwenye bustani yangu ya vitaru mpaka itakuwa endelevu mpaka sehemu ambao tutatoa vile vitaru na kuvipeleka kwenye shamba husika. Kwa hiyo karibuni sana. Yeah. Cha kwanza nilitaka niongelee kuhusu hii bustani hapa. Nadhani mweza mkaiangalia vizuri sana. Ndani ya bustani kuna figiri, kuna repu, kuna chainizi na pia kuna mchicha vile vile, lakini nia na madhumuni hapa ni kuongelea kuhusu upandaji wa nyanya kuanzia kwenye kitaru mpaka kuipeleka sehemu husika kwenye shamba mama. Kwa hiyo nitaka tu niwaonyeshe njia kidogo ya kutengeneza kitaru cha nyanya. Cha kwanza, unatakiwa unapotengeneza kitaru cha nyanya, unatakiwa hakikisha isiwe na mabonge bonge hivi. Huu udongo unatakiwa uwe mfinyango, uwe hivi udongo, sio iwe hivi, iwe ikiwezekana iwe sana sana udongo uwe tayari umeshabondeka bondeka, usiwe na mabonde mengi sana. Kwa hiyo ukiandaa kitaru chako ndio unaweza ukatengeneza sasa, ukachimba vizuri, ukatumba tumbegu twako kulingana, tuseme sentimita 30, unaweza ukatupa hata mbegu za nyanya, ukatupa mbegu hata kwenye sentimita 30, ukatupa hata mbegu 30 ikiwezekana. Kwa hiyo ukifanya hivyo, basi kitaru chako kitakuwa vizuri sana. Kitakuwa kama hivi. Kuna kitaru kidogo ambacho nimetengeneza hapa. Hii nyanya hapa, kitaru nilichotengeneza kulikuwa majani hapa juu. Sasa nishatoa majani tayari ili huu mmea sasa uwe komavu na jua la sehemu husika. Mi niko wilaya ya Momba huku Songwe, huku mkoa wa Songwe. Kwa hiyo inategemea na we ni sehemu gani ambayo upo na hali ya hewa yenyewe. Huku tukiangalia huku jua inaendaga mpaka sentigredi 30. Kwa hiyo kuna joto sana. Kwa hiyo lazima uchukue mapupuya au uchukue majani mengine uweke juu. Ishaota ndo natoa sasa. Kwa hiyo kwa hapa sasa nishatoa, na hii mbegu inaye kama wiki 2 ambao tuseme siku 13 hivi kwenye kitaru. Kwa hiyo baada ya siku 7 ndo nilitoa. Baada ya kuitoa ndo sasa nikaiweka ili zoee na mazingira ya jua la huku. Kingine kuna hiki kitaru. Hiki kitaru kinaye kasoro mwezi. Hapa ndo nilikuwa natoa napanda sehemu hii, sehemu husika. Kikifikia hapa ndo sehemu ambayo unaweza kupanda, na ili ujue kwamba ni muda gani ambao natakiwa nitoe mbegu kwenye kitaru kuipeleka kwenye sehemu husika ni kipindi gani. Huwa nyanya kidogo, sogea kidogo. Huwa nyanya zina tabia ya kukomaa. Ikishakomaa ukiangalia hapa inabadilika rangi, inakuwa kama zambarau fulani hivi au inakuwa kama brown fulani hivi, ndio najua kwamba hii mbegu ishakomaa. Ukiitoa kwenye kitaru hivi, ukiipeleka sehemu husika, haiwezi ikaguzurika kabisa. Kwa hiyo ukiangalia hii mbegu tayari, hii mbegu ni komavu kabisa. Kwa hiyo ukiitoa huku unaweza ukaipeleka kwenye sehemu husika. Tofauti kidogo na ninavyofanya mimi kwa sababu hii mbegu nilikuwa naiandaa, nilikuwa naandaa miche ambao ni nyingi sana. Kwa hiyo sikuona kwamba nitoe hizi mbegu nizipeleke sehemu husika. Kwa hiyo nimetumia njia fulani ya kuitoa hii mbegu na kuipeleka kwenye Kitu kama ni warehouse fulani hivi kwenye kakivuli fulani, ili mbegu iendelee kukomaa. Nitakapoipeleka kwenye sehemu ambayo si rafiki, kuna jua sana, itakuwa imeshakomaa zaidi. Kwa hiyo sasa nilichokuwa nafanya, kwa mfano nitawaonyesha kitu nilichokuwa nafanya. Kuna vikopo hivi ambavyo vilikuwepo. Mfano wa kopo hili ni haya makopo. Kwa hiyo nachukua kopo hili unalitoboa humu hata mara tatu, ili utakapojaza udongo, ukijaza udongo humu, mwisho wa siku itakuwa ni sehemu ambayo ukimwaga maji lazima maji yatoke, kwa sababu mmea wote hauhitaji ukae na maji ndani, kama pengine mpunga, tofauti na kilimo cha mpunga ambao unatakiwa uingize maji yakae humo humo. Huku ni tofauti kwenye nyanya, inatakiwa utoboe huku chini ili kubaki tu unyevu hule hule. Kwa mfano nitawaonyesha mfano mwingine hapa ambao tunao. Tunao hapa, tutatumia kwa mfano ni kopo hili hapa. Kwa hiyo kwa chini huku nishatoboa, nimetoboa moja, mbili, tatu, mara tatu ndio nitoboa. Kwa hiyo kumebakia unyevunyevu ndani. Ukiangalia zote nyanya ndivyo zilivyo. Kwa hiyo na hii na yenyewe shatoboa huku chini. Kwa hiyo ukiangalia mmea wenyewe nilivyokuwa nimeitoa kwenye kitaru pale kuiweka humu, mmea wenyewe unaonekana umefurahia sana. Kwa hiyo nitakapoutoa huku kuupeleka kwenye sehemu husika, nitakachokuwa nimefanya hapa, sitomwagilia maji kwa siku mbili. Nitaacha huu udongo ambao ni mnyevunyevu huu ukauke. Ukikauka, nitakapofanya hivi kuminya mara mbili, nikifanya hivi lazima huu mmea utatoka na udongo na kuupeleka sehemu husika. Ndio kitu ambacho kitafanyika. Kwa hiki ndo system ambayo nilifanya kutoa kwenye kitaru pale na kuweka kwenye kopo. Baada ya kuweka kwenye kopo sasa na kuziweka mbegu hizi sasa, au niseme miche hii kuiweka kwenye kitaru, kuiweka kwenye makopo huku. Kwa hiyo ukiangalia hapa tunaye miche zaidi ya 2000 hapa tulipo sasa. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni ndo sehemu mama. Kwa hiyo kutoka hapa sasa, baada ya siku tatu ndivyo nitakavyotoa hizi miche kuzipeleka sehemu husika kwenye bustani. Kingine kabla hujatoa, kwa sababu nishaweka kivuli tayari, kwa hiyo nakiweka kama ni warehouse fulani, kama ni shed fulani hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku kitakachotokea hapa, kabla sijapeleka kwenye sehemu husika, kule kuna jua sana, siwezi nikazitoa humu nikazipeleka hapo hapo. Mmea utashangaa, utasema kulikoni? Yani nilikuwa kwenye sehemu tulivu, nimeletwa kwenye sehemu ambayo ni ina ukame. Kwa hiyo utakachofanya, siku mbili kabla ya kuipeleka kwenye sehemu ya ukame, huku huku nitazitoa nje hapa, nitazipanga hata pale kwanza. Nikizipanga vizuri ndio ili zikomae, zizoee kwamba hapa sasa tunaenda sehemu husika. Kwa hiyo nitakapozipeleka kuzitoa huku kuzipeleka kwenye shamba husika kule, itakuwa tayari zimeshazoea hali ya jua kali. Kwa hiyo hapa mkiziangalia hii mmea, mkiangalia pengine waonyeshe kuna hizi hapa. Hizi hapa ni tofauti na hizi hapa. Hizi nimezipanda juzi. Ukiangalia hata majani yake ni tofauti kidogo na haya. Haya tayari kwenye ndani ya kopo yashatoa jani hili moja, mbili, tatu. Kwa hiyo itakapotoa jani la nne ambao liko ndani hapa, ndio sasa nitajua kwamba huu mmea wangu umeshakomaa vizuri, naweza nikautoa hapa na kuupeleka shambani sehemu husika. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa somo kidogo fupi ya upandaji wa nyanya kutoka kwenye kitaru mpaka kwenye makopo. Kwa hiyo episodi ya pili sasa nitakuja kuwaonyesha ni jinsi gani unatoa sasa huu mmea kuutoa kwenye kopo na kuupeleka kwenye shamba husika. Kwa hiyo hii ndo mbegu yenyewe. Kwa hiyo haya makopo haya iko hivi, Zaidi ya 2,000. Na wahakikishieni watazamaji, ukilima kwa mtindo huu nyanya yako, kama una miche 2,000 ukiipeleka shambani kwa mtindo huu, yote mimea 2,000 yawezekana ikastawi bila kufa hata mmea mmoja, kuliko ukitoa kwenye kitaru na kuipeleka moja kwa moja shambani. Unaweza ukakuta kwenye miche 2,000 unabakia na miche 1,500. Kwa hiyo ndio njia sahihi ya kulima nyanya. Asanteni sana.